Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
My people, brothers and sisters, mimi na imani mko salama kabisa. Karibu sana kwenye tinga yako pendwa kabisa ya Live Africa Media. Na siku leo tuko na exclusive ya kitofauti sana. Niko na brother hapa ambaye anajishughulisha na masuala ya uchoraji tattoo. Niko na September anaitwa. Bro, inakuwaje?
Bwana, niko poa ndugu yangu.
Hivi kwa nini uliamua kujiita September? September Tattoo?
Septemba ni jina kwanza, ndo mwezi ambao nimezaliwa.
Yeah, sure.
Yeah, so ni jina langu la kazi tu, ila kwa jina halisi nafahamika kama Abdul Karim Saidi Athmani Irovia. Yeah.
Kuna baadhi ya wachoraji tattoo tunawasikia sana, kila mmoja anawatambua na nini, lakini sasa unaweza ukawa unashiriki kwenye kazi yako katika kuchora watu tattoo na nini na usitambue nini maana ya tattoo. Tattoo ni nini labda?
Tattoo ni sanaa ambayo inakaa kwenye mwili wa mwanadamu.
Yeah.
Yeah, simply ni hivyo, ila tattoo ni sanaa ambayo inakaa kwenye ngozi ya mwanadamu.
Labda nikirudi, umeshakwisha kusema kuwa upo kwenye misingi ya kazi, si ndio hivyo? Unatembelea mule mule, si ndio hivyo? Sasa umesema kuna privacy, unaulinda sana, hutakiwi kutaja siri za watu hata kama imetokea mtu umemchora tattoo kwenye maeneo tofauti tofauti inakuwa ni vigumu sana kumtaja, si ndio hivyo? Sasa leo nimefanikiwa kupitia kwenye page yako ya Instagram, nimeona kwenye zile posti zako ambazo umeziposti, kuna posti moja iliniingia ushawishi sana pale ambapo nimemwona mwanadada mmoja hivi, kuna sura yake kidogo ilikuwa inaonekana, lakini maeneo haya hapo ulikuwa umemchora tattoo. Huoni labda privacy umeuvunja kabisa? Hii iko vipi mzee wangu?
Tunapozungumzia privacy, kuna wale ambao, kuna baadhi ya wateja unakuta mtu anakuambia kabisa, yani sometimes mpaka anakusumbua, naomba uniposti, naomba uposti picha yangu hivi na hivi, au posti kazi na mimi niposti kwamba nimechora. Ila kuna wengine wale ambao hawafanyaje, kwa mtu akuforce hivyo kwamba bana, mimi naomba uniposti, naomba uposti kazi yangu na uposti picha yangu, gharama yake sasa ndio unamwekea tena kuna gharama, kwa sababu kishaonesha kwamba hana tatizo yeye, kwamba anaweza kaenda tu public aka so unamwambia anakulipa, anakuongezea na extra money kwamba nataka ili nikuposti, sababu navunja misingi kwa ajili hiyo, ili nikuposti utaongeza kiasi fulani. Hiyo ni hela ambayo sasa nje ya kazi bana, ili niposti kazi yako na sura yako ionekane, inabidi niongezee kiasi fulani cha pesa. Sawa, ili ukitaka niposti kazi kawaida na posti kwa misingi yangu. Ukitaka niposti tu picha yako kwamba bana asante, sijui umekuja kuchora hivi na hivi na sura yako ionekane, itabidi uongeze hela. So kuna wanao afford, kama unavyojua business is business brother.
Sure.
So kuna wanao afford, unaambia hivyo mtu anakuongezea hela anapost. Yeah.
Uchoraji tattoo ni uhuni, una comment kitu gani?
Hapana, uchoraji tattoo sio uhuni, ila kwa mifumo ya zamani, maono ya watu ambao walikuwa kidogo haya mambo hawana uelewa nayo. Sababu ukizungumzia tattoo ni uhuni, zamani sio tu tattoo, watu walikuwa wanasema hadi muziki ni uhuni. Yeah, miziki ambayo sasa hivi hata kuna yani sanaa za aina nyingi zamani ilikuwa inaonekana ni uhuni, kwa sababu ni vitu ambavyo tukiacha uongo ni kama ni vitu ambavyo tulikuwa tunaviiga kutoka nje kwa zamani. Yani baada ya kujigundua kwamba na sisi tuna uwezo wa kuviendeleza na kuvifanya zaidi hata ya wao wanaovifanya, ndio inaonekana kitu cha kawaida. Lakini kwa zamani vitu vingi, kazi nyingi za sanaa zilikuwa zinaonekana uhuni. So kwa maono ya haraka haraka kwamba tattoo ni uhuni, waliobaki na hiyo na kasumba kwa sasa hivi ni watu wachache, sababu ishaanza kuwa kitu cha kawaida. Anyway, kama inavyojulikana kwa sasa hivi inafutika, inatoka, as long tu uchore kitu kizuri, kwa sababu kwa mfano sidhani kama ukimchora jina la marehemu mamako au ukamchora mtoto wako ambaye unampenda then itaonekana ni uhuni, sidhani.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu wengine kwa mara ya kwanza kabisa kupitia tinga ya Live Africa Media wamemwona September Tattoo na wamekubali kazi yako na nini. So labda kwenye mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Instagram sana sana natumia September Tattoo. Yeah, September Tattoo unaunganisha. Utaona picha yangu pale nimeweka mkono hivi. Ndio hiyo official account yangu. Ila mitandao mingine ya kijamii ni private, tunatumia private tu, si hamna business. Sana sana Instagram. Yeah.
Hivi Vile msanii gani hapa Bongo ambaye anakuvutia tu kutokana na matatu yake, unyama unyama alionao na nini?
Kwa wasanii wa Bongo ambaye ananivutia tattoo zake wako wengi, ila kwa upande wa kiume nadhani msanii mwenye tattoo nzuri ni JUX.
Yeah.
Ya kibongo bongo, ambayo mimi naona ni hata watu ambao nimefanya nao kazi, wa design wengi walikuwa wanapendekeza hizo hapo. Watu wengi nishafanya nao kazi wakienda kwa mwenendo huo wakimwiga ule.
Yeah, sure.
Lakini kwa wasanii wa kike nadhani mtu mwenye tattoo nyingi na no nzuri ni Vanessa nadhani. Tattoo chache ndogo lakini ya ziko kwenye quality.
Unyama huo.
Wapo wengi pia na tattoo nzuri wote, lakini mimi nimeongelea kwa upande wangu.
Yeah.
Ila sidhani wako tu wasanii wengi wana tattoo zao nzuri. Yeah. Sawa.
Asante sana kwa time yako. Anaitwa September Tattoo au mwezi wa 9 Tattoo, ndio hivyo? Au sio? Yeah, ameshaongea kuhusiana na mitandao ya kijamii inapatikanaje na nini. Itakuwa poa sana kama utaamua kumfuata kwa ajili ya kutengeneza hayo maunyama unyama yote matatu, au sio? Big shout sana ziweze kwenda kwa Brotherhood nyuma camera director Kelvin Henry. Najua tutadondoka kwa brother kwa ajili ya kupata hayo matatu ya unyama unyama, au sio? Naitwa Imani himself Wednesday DMA. Lakini itakuwa poa sana kama utaamua kutufuatilia si kupitia page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media, pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja kusubscribe ili wa kwanza kabisa kunaona, au sio? Bye bye.